Kuna nyama inaiva hapo.
Visu hapo mayai tena.
Uko vizuri ndugu yangu?
Shwari kabisa.
Hongereni sana kwa tukio dogo, lakini nahisi litakuwa na impact sana.
Nashukuru kwa sababu lengo haikuwa ni tukio liwe kubwa au liwe dogo. Lengo lilikuwa ni ku celebrate siku ya kuzaliwa ya mwenzetu Ibra. Kwa hiyo ndo tumemaliza salama, tumekuja kumuishi siku ya leo tupate naye chakula cha jioni.
Yeah. Kwa nzuri sana.
Nafikiri imekwenda vizuri sana.
Sasa
No, jambo lolote ili uweze kulifahamu inakubidi ulifuatilie, ulisome, uulize. Nafikiri ndo njia ya kufahamu jambo, sio?
yeah, ya kujifunza.
Kwa hiyo wakala au agent kama ulivyosema, kwanza ili uweze kuwa na hiyo sifa kuna vigezo ambavyo lazima uwe navyo. Kigezo cha kwanza kabisa ni ufahamu wa mchezo wenyewe wa mpira wa miguu. Hauwezi ukawa una knowledge ya football alafu ukataka kuwa agent wa wachezaji. Lazima ujue mchezaji ana nini, mchezaji ili awe mchezaji ana sifa gani. Hilo ndo cha kwanza. Cha pili ni kufuata procedure ili uweze kuqualify sasa kuwa agent. Umeelewa? Kwa hiyo kuna vigezo ambavyo mamlaka kwa maana ya mashirikisho ya mpira. Zamani ilikuwa ili uweze kuwa agent ilikuwa na lazima uende FIFA. FIFA ndo anatoa kibali. Lakini baadaye FIFA wakabadilisha kidogo mfumo, wakarudisha mzigo kwa vyama vya soka vya nchi, kwa sababu ndo vinawajua wadau wa nchi husika. Kwa hiyo Football Associations za nchi ndo zinatoa vile vigezo vile vile ambavyo walikuwa mwanzoni vinakwenda FIFA, watu wanakwenda ku apply, ukicomply na zile requirements basi wanakupa hiyo nani. Kwa hiyo bwana Ibra ali apply aka qualify akawa miongoni mwa mawakala wa mwanzoni. Na moja ya kigezo muhimu ni lazima unafanya kazi chini ya kampuni. Hauwezi ukatoka tu from nowhere mtaani, si ndio?
Yeah.
Lazima uwe chini ya kampuni na inatambulika, na ili iweze kuwa kampuni yenyewe
Chini ya kampuni. Ambaye inatambulika. Tambulika.
ina sifa zake. Kwa hiyo imesajiliwa kihalali na imecomply na zile requirement zote ambazo zinaifanya kampuni iexist. Kwa hiyo unafikiri ukipeleka hizo credentials kwenye shirikisho husika pamoja na muhusika mwenyewe baada ya kumfanya interview ana qualify. Kwa hiyo bwana Ibra ni agent wa Shadaka Sports. Moja kati ya shughuli za Shadaka ni kusimamia wachezaji. Mwaka wa 5 sasa hivi tuko pamoja tunalisongesha.
I see. Okay, sawa. My brother Ibra.
Mwaka wa 5 sasa hivi tuko pamoja tunalisongesha.
I see. Okay, sawa. My brother Ibra Digala, mambo vipi?
Poa poa, inakuwaje?
Uko fresh ndugu yangu?
Niko fresh kabisa.
Mimi moja kwa moja Shafi Daudi akakutambulisha, yes, poa.
Wewe endelea naye, mimi nawaacha kidogo.
Amekutambulisha vizuri sana. Moja kwa moja ndio kwenye swali langu. Uliamua kuingia kwenye agent au uwakala kwa Kiswahili, si ndio?
Ndio.
Kwanza ulikuwa umelenga nini na uliona kitu gani?
Wakati nafikiria hii kitu, cha kwanza kabisa nilikuwa ninaona, mimi bahati nzuri nimecheza mpira na nimecheza na baadhi ya nyota na wengine bado tunacheza nao katika mtaani mtaani, ingawa kwa vilabu vikubwa.
Okay.
Nilikuwa naona mimi nacheza na fulani ana potential, lakini mimi mpira kwangu sio future, sio future. Ana potential, ili yule afikie lile lengo anahitaji watu wa kumsaidia, na wale watu hawawezi kutoka mbali, lazima yeah, anahitaji connection na ile vile vitu haviwezi kutoka mbali.
Kwa Kiswahili tunasema anahitaji connection.
Huyu fani yake iwe acheze. Mimi nikafikiria jinsi gani ninaweza nikawafikia wale wachezaji kwa namna nyingine, na hiyo ilikuwa ni uwakala.
Okay.
Wakati ule alikuwepo mmoja au wawili kama sikosea, alikuwepo Damas Ndumbaro na Bahresa kipindi kile. Wakati Yusuf mwanae nafikiri, kama ni sikumbuki vizuri, lakini ni mwanae.
Darasa tunamjua sisi.
Na kipindi kile ilikuwa mpaka uombe FIFA. Mimi nilikuwa bado sijafika, yani sija qualify in terms of age, lakini wakati imefika wakati sahihi na federation ndio wameshapewa mamlaka sasa, wao ndio watasimamia. Kwa nika apply, lakini kipindi kile nishafanya hadi ile mitihani ya FIFA rules kwa agents, na sasa hivi nimesoma vizuri kabisa intermediary rules, kwa hiyo nafahamu vizuri nini nafanya na nashukuru, ingawa sikuweza kuwatoa wale wakati wale ambao nilikuwa nacheza nao, nimefanikisha kwa wengine kupitia kampuni ya Shadaka Sports Management.